Ongezeko la visa vya kutishia mauaji ya wanawake, utekaji nyara, mauaji ya kiholela na watu kupotea nchini limezua malalamishi kutoka kwa mashirika ya kijamii na viongozi kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa ambao wanataka maovu hayo kukoma. Mashirika hayo na viongozi wanasema kuwa ni muhimu kuzipa mianya ama kuziba mianya ambayo imewanyima haki waathiriwa na familia nyingi ambapo watu wao wameweza kutekwa nyara au hata kufariki. Walizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Wasichana wetu wanauawa kiholela holela. Wale wanaua wasichana hawajawahi kupatikana ama kushikwa na kupelekwa kwa mikononi ya sheria. Tunaomba our security agents kwamba our women, our ladies, our young girls are really suffering and we are not seeing any action from your department, the security department.
Na tunaambiwa kwamba mtu ametoka Ethiopia, anatoka Somalia, anakuja kuua watu hapa town. Kwani hii watu wa security wanafanya kazi gani? Na tulikubali hata kuna pesa tunapatia hao more than even other ministries kwa sababu ili usalama iendelee. Kwa hivyo tunataka hiyo kitu ikome mara moja na watu waende kama kawaida. Hii ni injini yao. Kwanza wale wanakufa ni watoto wadogo ambao maisha yao huko mbele inahitajika zaidi.